Kimenuka, waweza sema hivyo, baada ya Papa Mwinyi Zahera, bamutu ya Kongo, bamutu ya watu kutoka kule Kongo, kutimuliwa huko Jangwani. Papa Mwinyi Zahera ambaye anasifika kuwa na msimamo mkali, mzee wa kipenzi, yamemkuta makubwa. Kwa taarifa kutoka katika uongozi wa Yanga, umeamua kuachana na Papa Mwinyi Zahera baada ya kushindwa kuafikiana au kushindwa kufikia malengo aliyopewa. Kumbuka Mwinyi Zahera alipewa kila kitu na uongozi, bajeti ya kutosha kusajili wachezaji aliowataka na aliowaleta, lakini hakuweza kufanya kile ambacho wanayanga na Tanzania kwa ujumla walikitaka kutoka kwake. Wakati hayo yakimkumba Papa Mwinyi Zahera, bamutu ya kipenzi, mambo yamemwendea vizuri Chali kutoka kule Kenya, Ben Mwalala. Kumbuke kwamba Ben Mwalala alikuwa kati ya wachezaji bora, washambuliaji bora kabisa wa Dar es Salaam Yanga Africa, ambaye alipata kutamba pamoja na kina Boniface Ambani. Ben Mwalala ambaye amekuwa kocha wa timu ya Bandari ya Kenya ameweza kusaidia kuifanya vizuri katika michuano ya ndani na kimataifa licha ya bajeti yake kuwa ndogo. Kwa habari moto moto, endelea kufuatilia Shanta 5 TV. Mimi mtangazaji wako Aaron Shanta 5. Usisahau kukomenti, kulike na kushare.